Mateso, manyanyaso, majumbani, siri nzito, yani masikitiko. Ewe Mola tazama, viwandani, maofisini pia, mwiba kumchoma mpita njia. Ewe Mola tazama, tunavyohangaika. Mwiba unanichoma mwiba, mwiba unanichoma mwiba, mwiba unanichoma mwiba,
Niende wapi jamani? Niende wapi jamani?
Sema.
Vipi mama, uko sawa?
Eh, niko sawa.
Leo pika nini? Mchicha?
Eh, leo nawapikia mchicha nichanganye na nyama.
Ah, nani? Ah, mi leo sijisikii na nyama mama, utanichemshia kando kidogo.
Ah, ni uchemshe kando?
Mm.
Mama nawe, si uonje wa nyama tena.
Mi sitaki wanyama, nitakula tu mchicha basi.
Ah.
Nyinyi mtapika na wali ama?
Eh, tapika na wali.
Eh.
Wewe nikupike na?
Ah, kisima kidogo.
Oh, kando?
Eh, kando.
Sawa.
Sasa alikuwa nakuulizaje mama, vipi mambo ya shule wayaonaje?
Shule kuko sawa, nasikia raha.
Eh. Eh.
Shule
Manake mi niliongea na principal nikamweleza hali huko. Je, vipi walimu wanakudharau ama watoto? Hmm? Darasani vile mkicheza hupati changamoto wote?
hapo kitambo walikuwa wakinidharau, hawataki kucheza na mimi.
Mm. Mm.
Lakini saa hii wengine wanashikana na mimi.
Mm.
Kuna wale wengine wanasema huyo ni yatima, mwacheni.
Mm. Ah, wanakuambia kabisa.
Sasa walimu wananichukulia vizuri kabisa, lakini wanafunzi wengine bado hawajaanza kunichukulia vizuri.
Mm. Na huyu kabibi kama umetoka hapa mko pamoja mpaka shule ama akifika shule ya kutenga?
Kabibi ikifika shule mara zingine ako na rafiki zake.
Na wewe wabaki peke yako
Tunabaki darasani.
kujisomea? Wapenda kusoma mama wewe.
Umekuja saa ngapi?
Kitambo.
Kama saa ngapi? Maanake mimi kazi mimi siwajua mambo yangu na time.
Basi mimi nimetoka kitambo hapa.
Mbona imepita sikukuona mimi?
Mm.
Hmm?
Nimepita saa ngapi?
Ah, alafu ha, mtoto diko diko, mtoto ameiva. Hmm?
Sasa vipi?
Niambie.
Poa.
Vipi nini?
Kuhusu ile mpango nikakwambia.
Mpango niko na mingi, niambie ni mpango gani?
Si nilikwambia mimi nilikuwa nataka nini, nywele zangu zimefunguka. Alafu kuna nguo pia nataka kwenda chukua.
Hmm. Sisi nywele bado ni nzuri zenyewe hizi.
Mm.
Wataka kila siku badilishe, kila siku badilishe staili.
Zimefunguka nataka kuongezewa.
Ah.
Eh, si niko na mwenye atanipea pesa.
Mtoto we, mtoto we. Utaniua mtoto we.
Nipewe nini, nipe nitengeze. Hivi wewe rembo unaweza kuja bila matunzo kweli?
Ninaelewa na kuelewa, sifanye hivyo. Mimi saa kama saa 10:30 ama saa 11.
Unaanza tayari mambo yako ya ahadi hii.
Si mambo yangu mpenzi, mimi nakwambia kitu cha ukweli. Hapana, mimi mipango, mimi jana nilifanya kazi, lakini sasa nikaahidiwa leo asubuhi. Sasa hii unavyoniona nimetoka huko, nikaambiwa jioni. Kwa hivyo jioni hairuki, sawa?
Mambo yako wewe.
Kwani huniamini? Kwani huniamini tena?
Hata kama nakuamini, lakini wewe kila siku una ahadi tu, ahadi tu.
Basi niamini, niamini kama waniamini.
Hadi lini? Ah. Kila siku ni jioni, baadaye, jioni, kesho, baadaye na haunipi.
Niamini na mpenzi, nawe usiwe hivyo, nawe niamini, sawa?
Ah. Mimi hata kama ni hivyo niishie. Basi wewe kila siku ni baadaye tu, baadaye tu.
mwiba unanichoma mwiba.
Niende wapi jamani?
Ona kairira.
Hello. Yes. Naam. Oh, hiyo tenda. Kwa hivyo iko through. Asante, asante, asante. Asante. Masi?
Yes.
Masi?
Yes.
Njoo, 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 njoo.
Mwiba, unanichoma mwiba.
Nende wapi jamaa?
Jana.
Na
Ulishinda wapi jana mke wangu? Mbona jana nimekuja nikakukosa?
mimi nilikuwa nasikia upweke, maana nahisi upweke peke yangu kila siku. Basi nikaenda kwa make Kabibi, tunaenda piga story.
Wasikia upweke? Upweke gani huo mbona kutatiza?
Sasa kila siku nakaa peke yako hapa, hata kama wewe wapumzika wewe huonekani.
Sionekana mimi hushinda hapa ndani ya nyumba nikilala hapa tukipiga story hapa siku zote.
Ulipesa lini kufanya hivyo?
Sasa si ni kazi hii mke wangu.
Basi nisamehe,
Na mbona uliacha haya mahindi kuyatengeza jana?
nilikuwa nimechoka.
Umechoka, ulifanya kazi gani jana?
Basi kazi zote za hapa nyumbani sinazifanya mimi jamani.
Sawa, kazi zote mke wangu sawa, lakini haya mahindi ni chakula. Kwa nini hukutengeza?
Basi nisamehe.
Hukutengeneza kwa nini hapa? Hebu rudi hapa. Rudi hapa. Utatengeneza mahindi. Eh? Nitakupiga. Wewe mwanamke nitakupiga. Nitakupiga sana wewe mjinga. Wewe unatoka huko na unatembea tu mahali kama mambo gani hayo? Yaani unatoka toka ndani ya nyumba hapa. Nitakutengeneza wewe. Mbavu sana.
Sasa ile tenda tumeipata. Ile tenda sasa iko mikononi mwetu. Kwa hivyo tuone vile tutaiendea.
Kabisa.
Tuangalie materials, tuhakikishe tunaiendea na mambo yanakuwa vizuri. Si unaona sasa Mungu yuko pamoja nasi.
Mwiba, unanichoma mwiba.
Nende wapi jamaa?
Sikiza nikwambie mama, masomo ndio muhimu sasa.
Nitafanyaje?
Uzingatie kusoma mwanangu. Ushanielewa eh? Kwa sababu mimi nilikupeleka pale shule uende ufanye nini?
Msomo.
Usome. Sikukupeleka pale shule uende uanze kucheza ama ushikane na marafiki wabaya mwanangu. Mimi nilikupeleka pale shule uende kusoma. Hayo ndio maisha yako ya baadaye mwanangu. Ushanielewa? Mimi nishazeeka hivi mwanangu. Na mjomba wako ni vile unavyomuona. Akienda akirudi mguu uko nusu. Umesikia mama? Kwa hivyo masomo ndio muhimu. Umenielewa eh? Usome mama, uzingatie masomo.
Sawa mama.
Na Kabibi kama hasomi, mkalishe chini umwambie Kabibi tusome. Ushanielewa? Pamoja na Mumba, sawa?
Huwa nawaambia.
Uambie wale ndugu zako na msitengane. Na Mumba na Kabibi wakikutenga uje uniambie mama, sawa?
Sawa.
Ah, sawa mama, huoni kitu chochote chaweza kukubana hapo ama kinakubana? Sababu kazi, shule, vipi ukija umechoka mwanangu.
Hatuchoki shule, hatuchoki ile sana.
Hamuchezi.
Na
Maanake Kabibi wapenda kucheza.
Kabibi yeye wacheza, mimi wanafuata mambo ya kusoma.
Haya, malizia kazi zako basi.
Sawa mama.
Haya.
Endelea kuniamini mimi nakushughulikia wewe. Ujue mimi wakati mwingine silali mwenzako na kufikiria mimi nitafanya vipi kuhakikisha wewe.
Basi nipe niende, maana kila siku basi na ahadi hizo, ahadi zako mimi zimenichokesha.
Subiri jioni saa 11. Mapenzi.
Sitaki, nataka leo.
Usikasirike na mpenzi. Wewe ukikasirika hata ukui mzuri.
Basi nipe.
Ukasirika unakuwa kama pundamilia vile. Cheka basi sasa hivyo ndio napenda mpenzi wako.
Basi mimi nimechoka na wewe baada yako kila siku, basi baadaye.
Nimekuambia mimi saa 11 mimi nitakuletea. So ulikuwa umesema pesa ngapi?
Mimi hata nina shida, si nilikwambia tayari.
Sasa mimi nitakuongezea zile nitakuongezea.
Basi wewe kila siku tu, kila siku mimi nimechoka na mambo yako.
Ni hali ya uchumi mpenzi wangu.
Ni sitaki tena hizo ahadi zako zimenichokesha basi.
Kwa hivyo ndio waenda kabisa yani. Wanawake na pesa. Yaani ukiniona pesa, pesa. Nyinyi Mlipokuwa muongea na shetani nyinyi, ile siku mlikuwa mnaongea na shetani nyinyi wanawake, mliongea nini kuhusu pesa? Mbona mnapenda pesa sana? Yaani kila kitu pesa.
Mwiba unanichoma mwiba.
Nende wapi jamaa?
Kuna shughuli nyingine lini?
Wewe unaongea na nani hapo? Unaongea na nani? Eh? Kaa chini, kaa chini kwanza. Kaa chini hapo.
Kwa hivyo kuonekana kwangu mimi tayari kuna mazuri. Kwa kila siku upati.
Mateso, manyanyaso, majumbani, siri nzito, yani masikitiko. Ewe Mola tazama, viwandani, maofisini pia, mwiba kumchoma mpita njia. Ewe Mola tazama, tunavyohangaika. Mwiba unanichoma mwiba, Mwiba unanichoma mwiba, mwiba unanichoma mwiba, Mwiba unanichoma mwiba.
Nende wapi jamani? Unanichoma, unanichoma, nende wapi jamani?